Suqi al-Basra, alipita mwanachuoni anaitwa Ibrahimu ibn Adham katika soko la Basra. Fajtamaa nnasu lahu faqalu, watu walipomwona walienda wakamkusanyikia kikosi kizima, kisha wakaanza kumuuliza. Wakamuuliza nini? Ya aba Ishaqa, ewe baba wa Ishaq. Ina maana Ibrahimu huyu ambaye ninayemzungumza sasa hivi mwanachuoni alikuwa na mtoto wake anaitwa Ishaq. Wakamwita ya aba Ishaqa. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, waqala rabbukum ud'uni yastajibu lakum, na Mola wenu amesema niombeeni nitawajibu dua zenu. Wale watu wa Basra wakawa wanamuuliza swali mwanachuoni wakisema, wa nahnu nad'uhu fala yustajabu lana, na sisi tunamuomba yeye Allah lakini Mwenyezi Mungu hajibu dua zetu. Wakawa wanamuuliza limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana, kwa nini tunamwomba Mwenyezi Mungu dua zetu na hazijibiwi? Yule mwanachuoni Ibrahim akawaambia watu wa Basra, ya ahla al-Basra, enyi watu wa Basra, matat kulubukum fi ashara, nyoyo zenu zimekufa katika masala 10. Kuna mambo 10 ambayo hamshikamani nayo, kuna mambo 10 ambayo hamuyafati, hamuyashiki, hamuyatendi, ndiyo maana dua zenu hazijibiwi. Haya mambo 10, ndugu zangu watu wa Mtwapa, ikiwa sisi watu wa Mtomondoni tutakuwa tunayo, basi kila siku tutasema rabbana atina fid dunya hasanatan, lakini Mwenyezi Mungu hatujibu dua zetu. Akawaambia watu wa Basra, ya ahla al-Basra matat qulubukum fi ashra. Al-khasrati al-ula, jambo la kwanza akawaambia araftumullah wa lam tuaddu haqqahu, munamjua Allah lakini hamutaki kumpatia haki yake. Kila mmoja ukimuuliza Allah yupo, anakwambia ndiyo. Mungu yupo, ndiyo, lakini mbona humpi haki yake Mwenyezi Mungu? Wama haki llahu, na haki ya Allah ni ipi? Haki ya Allah Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an katika sura ya 51 56 akisema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa hivyo haki ya Allah ni kumwabudu Allah peke yake pasina kumshirikisha Allah na chochote. Kwa hivyo leo ikiwa wewe utakuwa unamjua Mungu lakini humpatii haki yake Mungu, basi utasema rabbana atina fid dunya hasanatan, lakini Mwenyezi Mungu hatajibu dua zetu. Na tena uelewe ndugu yangu Muislamu, ibada sio swala peke yake. Ibada ni kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakiamrisha na kukiridhia, hiyo ni ibada. Narudia tena, ibada ni kila ambacho Mwenyezi Mungu alichokiamrisha na kukiridhia tayari ni ibada. Kwa hivyo hata kuchinja kwa ajili ya Allah ni ibada, kufunga kwa ajili ya Allah ni ibada, kuswali kwa ajili ya Allah ni ibada. Kwa hivyo jambo la kwanza linalofanya dua zetu kutojibiwa ni jambo hilo. Wathani, jambo la pili, qara'tumul Qur'an wa lam ta'malu bi, munaisoma Qur'ani lakini hamjui mnasoma nini, hamna mazingatio, hamuifanyi kazi. Leo Qur'ani inafanyiwa mchezo, watu wanasoma Qur'an lakini hawaifanyi kazi Qur'an. Nilienda sehemu za Duruma kule, subhanallah, Kinango ndani kabisa huko mashambani, tumeenda kufanya dawa, watu mpaka walikuwa wanaichezea Qur'an, wanaipigia kayamba Qur'an. Akina mama na akina baba wamevaa baadhi ya vitu hapo, alafu tabati yada abilahabin wa tabaa, wanapigia nayo kayamba. Tuliwapiga mabakora. Watu wanaifanyia mzaa Qur'an, wanaichezea Qur'an. Na leo nakukumbusha jambo sasa. Qur'an ndicho kitabu pekee chenye password number. Qur'an ndicho kitabu pekee chenye miftah, chenye ufunguo. Yaani kila kitabu unachokisoma wewe hakina ufunguo isipokuwa Qur'ani peke yake. Ufunguo wake ni upi? Ufunguo wake ni namba 19, namba 19. Hii huna sikiliza wewe. Namba 19 ndio ufunguo wa Qur'an. Swali, tumeipata wapi nambari 19 na kwa nini iwe 19? Mbona haikuwa 50 au 100? Mbona ni 19 na imetoka wapi? 19 tumeipata hapa. Unapoifungua Qur'an, Qur'an unaifungua from right to left. Unaifungua hivi, huifungui hivi. Unapo yani kulia kwenda kushoto, na huu ndio mfumo wa Allah na ndio mfumo wa Uislamu, kulia kushoto. Na ndio maana hata ukiwa kwenye salamu hapo unaanza kulia unamalizia kushoto. Ukitiwa kaburini wakati umekufa linatangulizwa bega la kulia namalizia kushoto. Na ndio maana usalama wa barabarani wakaona hala, hii ndio system. Aliyebuni usalama barabarani sheria zake lazima ukisimama barabarani kwanza unaangalia wapi? Unaanza kulia kushoto, alafu tena kulia. Aliyebuni koki ya maji atapo mfereji, unafungua maji kulia kwenda Kushoto. Aliyebuni chupa, a bottle of water, unafungua chupa kulia kwenda kushoto. Sasa wewe jitie, utaki mtume, unafungua kushoto kwenda kulia, unakosa maji. Lazima Kiislamu, Kiislamu, Kiqurani, Qurani. Kwa hivyo unapoifungua Qurani kulia kwenda kushoto, maneno ya mwanzo unakutana na maneno haya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya ndiyo maneno ya kwanza unakutana nayo. Haya maneno, ndugu zangu Waislamu, ni maneno ambayo yamepambwa na kutengenezwa kwa herufi 19 za Kiarabu. Nikisema herufi na kusudia alif, b, t, f, hizo ndizo herufi. Kwa hivyo Bismillahir Rahmanir Rahim, herufi ya kwanza ni B. Bismi, herufi ya pili ni sin, herufi ya tatu ni mim. Hiyo ni bismi, yani kwa jina la Allah. Ukihesabu ni herufi 19. Sasa mbona zimekuwa 19? Mbona hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim haikuwa kama 20, 30? Zile herufi zimekuwa 19 kwa sababu Qur'ani ndio the first and the last revelation from Allah. Ni kitabu kilichobeba mambo yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja, ambayo yana uwezo wa kukidhi haja za mwanadamu physically and spiritually, kimwili na kiroho. Hakuna kitabu chengine chote zaidi ya hicho, kwa sababu katika mfumo wa hisabati ziko nambari 9 muhimu zenye kujulikana, yani 1, 2, 3, 4 mpaka 9. 19 ni kutoboa nambari ya kwanza nambari 1 na nambari ya mwisho nambari 9. Ukizijoin pamoja ni 19, yani Qur'ani ni first and last, mwanzo na mwisho. Kwa hivyo tushapata Bismillahir Rahmanir Rahim ni nambari 19. Swali, tutaifunguaje ufunguo huo? Tutaufungua ufunguo huo kwa mgawanyo wa sura zinazopatikana ndani ya Qur'an. Qur'an ina sura 114. Chukua 114 divide by 19. Ukidivide inaingia 6 times, mara 6, hakitabakia chochote, hakutabakia remainder. Qur'an ina herufi 322,373. Gawanya kwa 19, ukigawanya inaingia 16,967, wala hakitabakia chochote, hakutabakia remainder. Qur'an jinsi ilivyo. Na ndio maana Qur'an herufi ya kwanza ni B, bismi B. Herufi ya mwisho ni sin. Inamalizika aya inasema minal jinnati wa nas. Sawa eh? Aya B na sin, hebu unganisha basi. Hakuna kitabu kitakachoteremshwa baada ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha mwisho. Ndugu zangu Waislamu, unapoifungua Qur'an, kila sura inaanza na title ya Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa sura moja ndiyo kusema Suratun Namli, sura 29, sura ya 9 haina Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa nini niseme maneno haya? Nasema maneno haya kwa sababu bismillah zenyewe zinagawanyika. Bismillah zote katika msahafu kwa kila sura ni bismillah 113. Suratul Tauba sura ya 9 haina bismillahi. Kwa nini haina bismillah? Wanawazuoni wengine wanatuambia Suratul Tauba haina bismillah kwa sababu ni sura iliyoteremshwa kwa tamko la vita. Kuna masala ya vita pale ndani, na kwenye vita huwa kuna kuua ama kuuawa. Anapouawa Muislamu, anapouawa muumini, Allah hajisikii vizuri. Na katika Bismillahir Rahmanir Rahim kuna neno pale Arrahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Inaonekana mbona asiwe na huruma na mja wake akaizuia damu isimwaike, mbona ameiacha damu imwaike? Kumbe alikuwa kwenye vita. Sasa ndio maana Bismillahir Rahmanir Rahim imeondolewa. Hii ni miongoni mwa sababu za wanazuoni, lakini naomba wewe pia usome ujue kwa nini haina Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo ukichukua bismillah zote kwa kila sura zinakuwa ni bismillah 113, 113. Hebu divide by 19 na bismillah yenyewe itaingia 5 times, utapata mafungu matano ni bismillah 19 19 kuendelea, litabakia fungu moja lenye bismillah 18. Hapa kutabakia remainder, hapa kutabakia kitu. Washirikina na makafiri wao ndio wangelikuwa watu wa kwanza kupinga na kusema Bismillahir Rahmanir Rahim sio ufunguo wake Qur'an. Kwa ushindi wake Allah akajalia moja katika zile sura katika Qur'ani, katika Suratul Namli sura 27 aya 30, barua aliyoandika Nabii Suleiman kumpelekea Malkia Balqis aliyetawala katika sehemu ya Yemen ama katika mji wa Sanaa saba zamani kitwa. Barua hiyo inasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah akajalia bismillahir rahmanir rahim nyingine ipatikane katikati ya sura. Kwa hivyo leo nakukumbusha kuna sura moja ina bismillah mbili.
Sura 27 ina bismillah mwanzo na ina bismillah katikati. Kwa hivyo ukihesabu zote 113, ukiadd ukiongeza na hii zinakuwa 114 bismillah zote ndani ya msahafu mzima. Ukidivide by 19 inaingia 6 times, mara 6, wala hakitabakia chochote wala hakutabakia remainder. Kwa hivyo sharti mwanadamu aifungue Qur'an ni lazima ataje majina ya Mwenyezi Mungu matukufu nao ni matatu, nayo ni Allahu Arrahmani Arrahim. Ilikuwa si mada, nilikuwa nakupa kionjo nikufahamisha kwamba bismillah iko na ufunguo. Tunaendelea kwenye mada. Jambo la tatu linalofanya dua zetu kutojibiwa, kultum innal mauta haqqu falam tasta'iddu lahu, munadai ama munasema mauti yapo, lakini hamjajiandaa na mauti. Hapa sasa ndio kwenye kibarua. Kila mmoja anasema mauti yapo, jamani, utakufa, lakini istidad, maandalizi ya kufa hatunayo. Hapa si tukaa msikitini tunajuazi, tutafika magharibi tufuturu, lakini hamjui huu msikiti huu unaweza kuja upepo mkali ikavuma msikiti wote ukaanguka huu. Radio Rahma na Nur Salam zikatangaza, tunasikitika Mtwapa Mtomondoni, msikiti umeangukia waumini wakafa wote isipokuwa mzungumzaji wao Sheikh Muhammad Abdul Karim ndio hakufa. Inna lillahi, mbona mnacheka? Wa inna ilaihi rajiun. Inaweza tokea wanipeleka mimi kwenye kaburini. Usitamani kufa. Mimi kuna watu wengine nawashangaa, eti afadhali nife, haswa akina mama, afadhali nife nikapumzika. Kuna kupumzika kule? Kule hakuna kupumzika. Wewe kama ulikuwa ni mja mbaya, hakuna kupumzika. Man rabbuka, Mola wako ni nani? Sasa wewe sema Chelsea Rabbi, ngumi chini, songozo yako kampirani. Ma kitabuka, kitabu chako kipi? TikTok kitabi teke chini. Watu ndio wamezoea hiyo sasa hivi kukaa na simu TikTok, tunaangalia TikTok. Hata kaa na msahafu, yani asubuhi tu akiamka, hata hakuna hata alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma matana wala hakuna. Akiamka tu simu iko wapi? Yeah. TikTok tayari anafungua, hata mshukuru Mola wake hashukuru. Qur'ani haichukuliwi kama hivyo ikasomwa. Na ndio maana kuna shekhe mmoja, kuna kisa hicho akina makala, sijui kiko vipi, anasema alienda kwa mtu shekhe baada ya kualikwa chakula futari. Alipoenda pale akaona msahafu, akachukua noti 2000 akaweka pale, noti za 2000. Baadaye mwaka ukaisha, mwaka mwingine akaalikwa tena. Alipofika akaona ule ule msahafu, alipofungua noti za 2000 bado ziko pale pale. Ina maana mwaka mzima waumini hawajasoma nini? Sasa wewe wacha kumpigia hesabu yeye, jipigie wewe sasa. Msahafu ulioko nyumbani kwenu uko vipi? Leo ustadhi mkimuita, ustadhi njoo tusomee dua, akisema hebu niletee msahafu nyumbani. Je, ni ule msahafu mtakaondoa na kufanya ama ni msahafu wa namna gani? Fikiria mwenyewe. Na kuna mwingine ananiangalia sema, shekhe, kama unaniona kwetu. Sema kama unavyojua kwetu kulivyo hivyo hivyo. Ni aibu Muislamu. Na hata iliyoko hapa pia inasomwa na baadhi ya washehe tu hapa, labda shekhe wangu yule mujahidina ambaye imetoka na baadhi ya mashehe tu. Vijana tusiache kusoma Qur'an, semeni inshallah. Kwa hivyo mnadai ya kwamba mauti yapo, lakini hamjiandai kufa. Angalia Nabii Suleiman aliketi siku moja pamoja na waziri wake, wanapiga story. Naam, wasemaje vizuri nini? Ghafla jaa malakul maut ala surati al-insan, ghafla alikuja malakul maut katika maumbile ya mwanadamu. Pia mpaka pale alipokuja akawa anazungumza na Nabii Suleiman, lakini macho yake anamwangalia waziri. Yaani wewe wazungumza na huyu lakini unamwangalia huyu, na huku unapiga story na huyu, mpaka akaingia hofu, nani huyu anakuja? Badala ya amwangalie yule anayezungumza naye, anantizama mimi. Alipoondoka waziri anamuuliza Suleiman, ya Suleiman, man hadha alladhi kana ma'ak, nani huyu alikuwa na wewe? Anamwambia innahu malakul maut, huyu ndio mwenye kutoa roho za watu. Ah, ndio mtoaji roho huyu? Anambia ndio. Lam akun ajlis ala makani jaa fihi malakul maut, ana akhaf, naogopa mimi Nabii Suleiman, siwezi kuketi mahali ambapo amekuja malakul maut, naogopa. Sasa tufanyeje? Mpeleke sehemu nyingine. Ambaye basi wasubiri. Akaamrisha upepo, busati lile la mbao likambeba waziri wake huyo, akanyanyuliwa mpaka bara Hindi, akapelekwa India. Anakimbia nini huyo? Kifo. Na lau leo ingelikuwa mwanadamu anangeweza kupambana na kifo, Basi kusingelikuwa na wizara yenye corruption kubwa kama wizara ya kifo. Wizara ya kifo ingeongoza kwa hongo. Maanake malakul maut akija atamsikiza bwana, chukua hizo 10,000 bwana, mwambie Mungu sijamuona. Mwambie hivyo. Maanake mwanadamu angelikuwa anaweza kupambana na kifo, lakini hatuwezi. Akija ikifika ni wakati wako, nyau anachukua roho yako, ndio inakuwa inna lillahi. Sasa amepelekwa India, mara amerudi tena malakul maut kwa Nabii Suleiman. Limadha kunta tudimu nadhrata ila waziri? Nabii Suleiman anamuuliza malakul maut, wewe kwa nini ulipokuja hapo ulidumu sana kumtizama waziri wangu? Mwangalie yuko wapi sasa? Mbona umemwangalia sana? Malakul maut anamwambia Nabii Suleiman, naam, lakad ba'athani Allahu ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu kanituma akaniambia, idhhab, nenda, waqbidh ruha waziri Suleiman fi jazirati al-Hindi, nenda kachukue roho ya waziri wa Suleiman India, huyo waziri atakufa India. Wa ana indama jitu, lakini mimi nilipofika kwako hapa ni Palestine, nimefika kwako Suleiman, nimemkuta hapa na bado muda mchache nichukue roho yake, ndo nilikuwa namtolea macho yangu. Utafika saa ngapi India wewe nichukue roho yako? Kumbe yale macho yangu makali yalimtia hofu, kajipeleka mwenyewe. Ndo maana anasema falamma dhahabtu hunaka, lakini pindi nilipoenda huko India, wajadtuhu yantadhiruni hunak, ndio mwanzo nilimkuta ananisubiri mimi huko. Fakabadtu ruhahu, nikachukua roho yake. Salimi Allah roho zetu. Fala tajabu min ahadin hatta tanduru bima yukdha wa yuhtamu alayhi, usistajabu na mtu matendo yake sasa hivi ukaona mtu labda mbaya mbaya ukasema yule jamaa yule motoni. Ndiyo, kwa matendo yake unaweza sema motoni, lakini usihukumu, anaweza badilika. Kule Dar es Salaam yuko teja mmoja alikuwa huyo akificha upanga, rafiki yangu akikuwekea shingoni unatoa kila kitu, lakini sasa hivi kaacha uteja Dar es Salaam, tena kaacha uteja tena amelinganiwa sana na ndugu zetu wa tablighi. Mnawajua wale watu wa tablighi wale kutoka siku 40 siku, mnawajua eh? Mnawafahamu si ndio eh? Ndugu zetu wa tablighi amelinganiwa sana na ndugu zetu wa tablighi, akatoka siku 3 siku 40, mashallah ameongoka. Kisha akaenda akakubali kuwa muadhini wa msikiti. Sema japo akiadhini ile sauti yake ya uteja bado iko pale pale. Allahu Akbar. Unajua mateja lazima na ile oya, unajua bado anaadhini vile vile Allah, lakini watu ndio wanakubali hivyo. Na akipita kama anaenda msikitini ama wapi, mateja wakimwona wanamuogopa kwa sababu lilikuwa jiteja, lakini kaacha. Sasa hivi mashallah ni mtu mzuri. Na sio huko tu Dar es Salaam, hata Likoni, wale wanaojua Shell Beach. Mnakujua Shell Beach eh? Pale kuna mabembea pale, kuna kamsikiti kamejengwa hapo. Huyo anayefagia msikitini pale alikuwa teja. Japo mpaka sasa akivaa kanzu ikanzu apenda kuiweka hapa nyuma, lakini anaswali, anafanya ibada zake. Mungu kamuongoa. Sasa usione mtu baya baya, Mungu anaweza mbadilisha, na unaweza kumwona mtu mzuri mzuri likabadilika likawa teja. Allah tunusuru na uteja, semeni amin. Maana uteja nao da mtihani. Nimekuja maeneo haya nimeona vijana wengi maskini wameharibika. Maskini maeneo ya Mtomoni wengi. Sheikh wana kazi kubwa, na ndio maana naomba wazazi wangu, wazazi wenzangu, watoto wanaosoma madrasa msiwatoe, na wanaosoma shule na madrasa wasitoke. Maanake wakitoka shule na madrasa wallahi inakuwa ni mtihani. Vijana 14, 15 wanaingilia uteja. Juzi tu imetangazwa Mikindani, maeneo ya Changamwe Changamwe, vijana wengi rika hao wenye mapanga wanakatakata watu maskini. Alafu mwisho wake ni mbaya. Na wanasihi vijana wenzangu, msituone sisi tumekuwa mashehe mkaona kule nyuma labda tuliishi kisopsopu. Tulipitia changamoto nyingi. Sisi wengine tulikuwa tukiogelea Bari Club, Madhuba, si mnajua eh? Bari Club tukienda kuogelea, Madhuba tukienda kuogelea, Mnyuchi sijui hizo nyingine msijui nyinyi. Mnyuchi kama enda Mshomoroni chini huko, tukaanza kuvua samaki tukiwa wadogo. Yaani tumepitia vitu vya utoto utoto, lakini tumekaa na wazee. Kama mimi nilikuwa napenda sana kukaa na wazee, watu wazima, sababu kukaa na wazee wanakuongoa, na mashehe ndio nakaa nao na wazee. Mashallah. Ukiona mtu amefika, muulize ustadhi huyo, huko nyuma, miaka nyuma, kwa kijana vipi? Kwa hivyo kijana, usione labda kule kuvuta unga na kuweka kisu labda ndio mwisho mzuri. La, badilika rafiki yangu, wallahi. Ramadhani na Idi inakuja. Unajua mimi nasikitika sana ninapoona baba na mama amekuzaa, anatarajia mwanangu asome akue aniangalie, kisha bado yeye ndo anafanya biashara ya kuuza mamri anakuangalia, na wewe bado unapora watu huko bado. Yaani unajua nasikitika sana. Unajua inatia uchungu sana.
Inatia uchungu ndugu zangu, mimi nakwambieni. Mama maskini yuko pale anauza mahamri yake mpaka saa 4 watu wanunui mahamri, na akinunuliwa nusu ameenda, nusu amebaki, lakini bado anaenda kukusongea sima wewe, badala yenu ukatafute kibarua, angalau uteke michanga kwenye mkokoteni, mwende mkajenge. Maskini bado wewe unaanza kutaka, alafu namngoja mzazi aje kuangalie wewe. Inatia uchungu hiyo. Tubadilikeni inshallah, semeni inshallah. Ndugu zangu, mauti lazima tujiandae nayo. Namalizia, tufanye dua, namalizia, muda umeenda. Mauti, namalizia na hichi kisa kimoja. Mauti lazima tujiandae nayo. Nabii Idris, Mungu anasema katika sura 19 ya 56, anasema wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Kaifa wasala Idris ila makani ali wa limadha rufi'a ila dhalika almakan? Nabii Idris, Mungu anasema alimnyanyua sehemu ya juu. Sikiliza kisa cha Nabii Idris. Wakristo wanamuita Henoko. Nabii Idris Henoko, katika Biblia anaitwa Henoko. Nabii Idris yeye alikuwa na rafiki yake malaika, na usione ajabu nabii kuwa na rafiki malaika, kwa sababu hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na rafiki tena mwalimu ambaye ni malaika. Nani? Malaika Jibril. Malaika Jibril alayhi salatu wasallam alikuwa ni mwalimu wa Mtume na alikuwa ni rafiki yake. Kwa hivyo usione ajabu. Nabii Idris, rafiki huyu malaika, alikuwa anakuja kwa Idris kisha anampatia habari za mbinguni naye anampatia habari za duniani. Mara nyingine anambeba alafu anamtembeza tembeza duniani. Unaonaje dunia? Lakini siku moja akamwambia, jiandae, naja kukuchukua nikakutembeze mbinguni badala ya kukutembeza duniani. Unaonaje hiyo safari? Ulali eh? Sasa aje rafiki yako hapa kesho mtu hapo. Oh ya. Kesho kutwa tuenda zetu Amerika, jiandae na ile pasipoti. Utalala wewe kweli? Utawaambia watu wote, jamani, nishaukata mimi ndio naenda hivyo. Shamaliza mimi. Ama umpigiwa na agent, oya, safari yako ya Saudia tayari. Tena mshahara kule 120,000. Kila unayemuona mtu wa Mondondo muona mfupi mfupi. Watamba mwenyewe, jamani, msishike, mimi nishaukata hivi. Sasa wewe unaenda panda ndege. Ndege inanyanyuka tu kutoka Nairobi, nya inarepuka pwa, ndio inakuwa inna lillahi. Kumbe waambie wenzako ulikuwa ndo unaenda hivi. Kumbe ilikuwa ni safari ya kufa. Hujui maskini. Hujui. Sababu hatujui tutakufa wapi wala lini, hatujui. Sasa Idrisi anaambiwa na kuchukua twenda mbinguni. Na usione ajabu kwa Idrisi, hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufuatwa na malaika Jibril, akaambiwa inna rabbaka yad'uk, hakika Mwenyezi Mungu Mola wako anakuita. Kisa cha Isra wal Mi'raj, ushahidi tazama katika Qur'an, katika Sura Bani Israil sura 17 juzuu ya 15 aya ya kwanza kabisa. Kisa cha Nabii Muhammad kwenda kutoka nani pale mpaka Palestina mpaka mbinguni, kisa maarufu. Kwa hivyo Nabii Idris, japo Nabii Idris ni tofauti kwa mtume. Mtume aliletwa farasi Buraq, kalimatun mushtaqatun min albarq. Farasi huyo anaitwa Buraq, yani sawa sawa na thunderstorm, umeme. Unaona jinsi umeme unavyowaka ukiwaka na pa. Sasa ameitwa sifa hiyo Buraq kwa sababu akisimama, anapotazama kule mwisho ndio anaporuka anatua. Alikuwa na mbio sana, ndio maana akaitwa Buraq, sifa ya kama umeme. Lakini kwa Henoko, kwa Idris hakupanda farasi, alimpanda malaika. Malaika ndo alimbeba akaenda naye mpaka mbingu ya kwanza. Wakifika mbingu ya kwanza wakabisha hodi. Hodi ndio sheria hiyo. Ukitaka ushahidi tazama kitabu kinaitwa Ar-Ruh, na tazama kitabu kingine kinaitwa Kitabu Ruh. Hivi ni vitabu vinazungumza masala ya roho. Wakati malakul maut anachukua roho yako, anapoenda nao mbingu ya kwanza lazima abishe hodi. Kama ni roho ya mja mbaya haifunguliwi, itatangatanga huku na huku, alafu ikae pembeni iangalie jinsi mwili wake unavyofanywa na wanadamu, unavyooshwa nini. Lakini kama ni roho ya mja mzuri itafunguliwa mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka kwa Allah, ipate radhi za Allah, alafu ndio irudi. Mungu atujalie miongoni mwa hao roho nzuri. Sasa akapiga hodi, na Bwana Mtume pia alipopanda farasi Buraq alipiga hodi, akaulizwa man anta, nani wewe? Akasema Muhammad wa ma'u Jibril. Akaambiwa marhaba ibni Salih wa bin nabii Salih, karibu mtoto mzuri, karibu nabii mwema, ingia. Akapewa maneno matamu, akakaribishwa. Kwa hivyo Idris naye akaulizwa man anta, nani? Akasema Idris, akataja jina. Na hii ndio sheria, ukienda nyumbani kwa mtu ukipiga hodi, nani wewe, usiseme mimi hapa, haifai.
Sasa wewe uje, nani wewe? Mimi hapa, ushaondoka. Aja mwingine, nani wewe? Mimi hapa. Na mwingine, nani wewe? Mimi hapa. Hawa mimi hapa wangapi? Unatakiwa ukifika pale utaje jina. Nani wewe? Mimi Muhammad Abdul Karim. Mwingine, nani wewe? Mimi Salim Awad. Mwingine, nani wewe? Mimi Mariamu nani? Kila mmoja anataja jina lake. Hiyo ndio sheria. Na ukisimama nyumbani kwa mtu wakati unapiga hodi, usisimame mbele kabisa kwa pazia wakati napiga piga, wewe ndio uko hapo unachungulia mpaka ndani. Mara nyingine akina mama wana tabia kuketi kwenye majamvi na wanakaa vibaya, ama saa nyingine kunakuwa hali si sawa. Kwa hivyo unapobisha hodi, bisha kama umesimama ubavuni. Tunaelewa ni si mada, lakini imefika mahali ndipo unasimama kidogo kando, alafu inabisha hodi. Lakini wewe bisha hodi na huku unaangalia kabisa na unachungulia na hodi, na wengine wanabisha hodi na karibu kabisa kabisa. Hodi, wanaingia ndani. Na wengine wamezoeana na marafiki kama ndugu, na undugu umepitiliza, hata wabishi mahodi wao pia. Bora si kwa kina Salimu hapa, Salimu anacheza naye nala naye nini, Salimu si sawa, tutaharibu kwa sababu huyo Salimu ana wazazi wake na ana jomba zake na ana mama zake na mashangazi zake. Ndani kunaweza kuwa na mazingira ambayo hayako sawa. Tunaelewana eh? Unabisha hodi, hiyo ndio taratibu ya Kiislamu. Kwa hivyo alibisha hodi Idris, wakaenda mbingu ya kwanza, wakapenya mbingu ya pili, wakapenya mbingu ya tatu, wakapenya mbingu ya nne. Mbingu ya nne pale walitulia. Kwa nini walitulia mbingu ya nne Nabii Idris na malaika? Kwa sababu malaika rafiki yake Nabii Idris alikutana na malaika mwingine, alikutana na Malakul Maut, malaika ambaye anafanya watoto kuwa mayatima, wanawake kuwa wajane. Wakawa wanazungumza pale pale. Katika kuzungumza, wakamtaja Nabii Idris katika mazungumzo yao. Malakul Maut akamuuliza malaika rafiki yake Nabii Idris, bil munasaba, yani by the way, aina Idris? Idris yuko wapi? Naye akamuuliza, haya, na wewe kwa nini unataka kujua habari za rafiki yangu Idris? Kwa nini? Malaika akamwambia, naam, lakad arsani Allahu ta'ala, hakika Mungu amenituma akaniambia, idhhab, nenda, waqbid ruha Idris fi samai rabia, nenda kachukue roho ya Nabii Idris katika mbingu ya nne. Kachukue roho. Sasa mimi hapa niko hapa mbingu ya nne, natia story na wewe, lakini bado muda mchache nichukue roho yake. Sasa mimi sijui Idris yuko wapi. Akaambia, hadha Idris, Idris huyu hapa ninambeba nakuja naye. Faqabadtu ruhahu, akachukua roho yake. Kumbe ilikuwa ni safari ya kwenda kufa. Wewe hujui. Kwa hivyo tujiandaeni na mauti. Ukiishi ikifika asubuhi usitarajie itafika jioni. Nakumbuka miaka ya nyuma pale feri, gari kutoka Tanzania ilifeli breki, kisha ikakatika breki, ikaanza kuwakanyaga baadhi ya watu, wakina mama wakawa wanakatika, wanatoka damu, damu zinaruka. Wajinga wenye smartphone wakawa wanatoa simu na huko wanawapiga picha, cheki cheki cheki, damu inaporuka, wewe cheki cheki, anapokufa angalia, angalia, subhanallah, mwenzake anakata roho pale. Watu walikanyagwa kanyagwa pale, walikufa. Miaka ya nyuma feri ya Mtongwe ilizama. Wazee wangu hapa na kaka zangu, rika zangu ndio wanajua, vijana hamjui. Ilizama, watu wakapelekwa kule stadium, watu waliozama walitolewa, watu wamekufa wamesakama namna hii. Tunawaangalia, mimi mdogo hapo, tunawaangalia. Kuna ajali nyingi sana maskini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, anytime tutaondoka, turudini kwa Allah, semeni amin. Ndugu zangu, tumezungumza sana leo, wanasema khairul kalam maqala dalla, ubora wa mazungumzo ni machache yenye kufahamika. Leo nilikuwa nazungumza kwa nini dua zetu hazijibiwi. Kwa yule anayetaka darasa hii, ukichukua